Mechi unatoanga glasses.
Nitafikaje home?
So Pesh, nikuulize swali Pesh.
Nataka na glasses.
Sasa Big akiona uko kwa kitanda ya ni ukiwa ndede atafeel aje?
Mechi gani?
Hmm?
Nataka simu moja kwanza ya Navigator nifikishe.
Umenisikia? Steve, umenisikia? Ama mnanisikia?
Yeah.
I guess ni network yake, tunakusikia kitaa.
Hebu kwanza pandisha Arwa. Wewe Arwa, kuja hapa hivi wewe, takataka hii ulikuwa mnanichamba kwa nini? Hebu kuja hapa hivi Arwa. Arwa, nikuja hapa hivi kwanza uniambie.
I don't even my khaki. Who is my khakis?
No, wewe na kazi yako ni kuforce issues. Hebu acha kwanza niweke hawa niweke.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hii inatembea.
Ati ladies nauza panti.
Huyu kwa Mungu.
Hizo panti zako zinanuka matakataka. Block confirm.
Watu hawavangi panti, wewe unauza panti saa ngapi? Watu hawavai panti.
So nikuulize, ukienda mechi unatoanga glasses ama unakuanga tu uko nazo?
Maji sijaoga na nakaa poa ama?
So niulize, ukienda mechi unatoanga glasses?
Nitafikaje home?
So Pesh, nikuulize swali Pesh.
Nataka na glasses.
Sasa Big akiona uko kwa kitanda ya ni ukiwa ndede atafeel aje?
Mechi gani?
Hmm?
Nataka simu moja kwanza ya Navigator nifikishe.
Umenisikia? Steve, umenisikia? Ama mnanisikia?
Yeah.
I guess ni network yake, tunakusikia kitaa.
Hebu kwanza pandisha Arwa. Wewe Arwa, kuja hapa hivi wewe, takataka hii ulikuwa mnanichamba kwa nini? Hebu kuja hapa hivi Arwa. Arwa, nikuja hapa hivi kwanza uniambie.
I don't even my khaki. Who is my khakis?
No, wewe na kazi yako ni kuforce issues. Hebu acha kwanza niweke hawa niweke
Unataka nini?
Hebu nikuulize, kwa nini mlikuwa mnanichamba?
Mimi?
Ya next wa mwenye mko naye hapa.
Unasema nini?
Wewe unasema nini?
Nani alikuwa anakuchamba ni mcharaze? But this is niko na violence activated.
Unasema nini? Arwa, tumuulize huyu anasema nini?
Hebu ngoja.
Unasema nini?
Nauliza Arwa. Which nimesema
Sema.
nimesema ulikuwa unanichamba na ex mwenye mmekana, ex ya mwenye mmekana.
Hakuna mtu alikuchamba hapo kwa hiyo live. Nilikuwa nasikia tu venye ulisema, which was a bad thing.
Okay. Arwa. Budake ni wa blue, white, green ama yellow. Why would I talk about somebody I have no idea who I'm talking about?
Uko sure kusema Steve?
Arwa. Alisema nilisema nini? Niulize. Ask me the question.
Right now, ask me exact question alisema nilisema.
I won't Repeat whatever because ulikuwa kwa hiyo live and you had everything, yeah?
Alisema mi niliongea story ya budake. I don't even know budake ni nani.
The fact that umesikia ni
Like
Steve, nikuulize, ile time story ya analyzers, ulituma picha ya budake kwa analyzer yote?
I can promise you.
Because that's what is being said, Steve, huh?
Wacha nikwambie, because this guy is such a coward. Mwenye alileta story ya budake.
Oh my lovely Sherekai. You know me, I love gifts, Steve. Na so hata ukiniongelesha na gift yanguke sitakuwa na kusikia.
No. Shukuru watu wenye kugift. Yeah, that's 100%. Hata mimi nimekugift. Wacha nikwambie, I'm gonna say it.
Yako haijatokea kwa screen, pole.
Let me tell you, the person who talked about, okay, I'm gonna name names.
Actually, hata nikwambie Steve, ulitumiwa picha na mtu na msichana fulani anaitwa sijui nani.
Sophie, I had that story.
Sophie.
Nope, never.
Skiza. Of course ulisikia hiyo story, so why are you making me repeat?
No,
Ulitumiwa picha na msichana anaitwa Sophie.
Unajua Okay.
Acha nimalize tu. Ulitumiwa picha na msichana anaitwa Sophie na wewe ukatumia Analyzers picha. Na huyu ni mtu beste yako. Na picha zenye umetumiwa hata hujauliza beste yako kama ni original picture ama ni fake picture, umeona? So tayari picha umeshatumiwa tayari, Analyzers umeshapatia Analyzers picha. Sophie na huyo na nini si marafiki, apparently Sophie ni kama ni hater wake. What do you expect?
Okay.
Ngoja kidogo.
But then nitakujibu.
Nitafanya ukiandika, sweetheart, fanya ukiandika. Yeah, just write and we sort it out. Ni acha nimalize na hawa, right? Oh.
Wewe Usimute hawa.
Okay, sawa, give me a minute, yeah. Unini, wacha nimalizane na hawa. Go back. Okay. Pole, niko na sister yangu kwa nyumba. Si ni nyinyi? Sasa unataka, yeah, anasikia hata anawasikia hapa. Hata amesikia venye nimeingia Steve Nice akasema panda hapa umbwa hii na nikamwita takataka. Meanwhile,
Meanwhile, let me tell you, I'm gonna tell you the truth. As of the last time mimi na Sophie tulikuwa pamoja kwa live ilikuwa tukichambana na Joffrey, which was before niende Kenya. Sawa? Yesterday, jana kwetu sisi we are all in, tuko Sunday, wewe uko Canada, within 1 hour time difference. Yesterday Saturday tulikuwa kwa live ya Sophie. I saw her for the first time. I went to her live. Tukaanza kuongea. Do you know the first thing aliniuliza? And I'm gonna say this because hata murekodi hii kitu ndio Sophie akuja aseme. Aliniambia, "Steve, na kuna ulikuwa unaongea story ya ule jamaa ati babake ni billionaire." Nikamwambia, ah, akaniuliza, "Na huyo ni nani?" Nikamwambia, "Huyo ni beshte yako, mnaishi the same city." Akaniambia, "Huyo ni nani?" Kama alikuwa anajifanya ajui. Nikamwambia, "I know you know, anakuja kwa nyumba yako." Let me tell you, I'm gonna tell you the truth. I never have, I swear I don't even know.
Na huyo Sophie ndo akakuja kusema hivyo na akakwambia na ukasema ati amekutumia picha ukatumia analyzers.
No. No.
Na huyo Sophie apparently ni hater wa nani?
No.
Apparently ni hater wa kijana.
No, that's a lie. That's a lie. You are told to believe what you wanted to believe because ulikuwa kwa hiyo.
I mean, It's not about believing what you are told to believe. It's about to kuangalia the situation. Really.
Okay. Bring the evidence mali alisema akusema. I swear it's a lie. I swear I can promise you.
No, not yet kusema, but analyzers, ukiangalia analyzers, analyzation ya was it Pau ama was it V8 or whoever? Ukiangalia analyzers wanasema walipatiwa picha in this state, unacheki? Na I think analyzers wali mention in between. Kuna mtu alikuja nyuma ya tent akasema Steve Nice ametuma.
I can promise you, Watu wenye analyzers they No, don't say anyways.
But anyways, I don't, wacha nikuulize Steve,
Okay.
acha nikuulize, it's not about now ati sijui kwanza kurudi kwa hiyo story tuangalie nini because it's not good, yeah?
Yep.
The thing is watu wanaweza charazana. Cupcake ati Arrow is polluting the hair here.
Yep.
Hiyo air ndio nimezoea kuenda juu na huko juu iko soft kabisa kuliko hata hapa kwa ground. You can go up there, just board a flight, my friend. Enda huko juu kwa hewa safi, nini hewa safi, uende uland in another different country or state, uenjoy na urudi tafadhali.
Harua, achana kwanza, tufocus.
The hair, the air, whatever, jibambe.
Tu nini, tuendelee, tuendelee.
Huko ndio kuna fresh air.
Rachel Otuoma ako kila mahali. Niko kwa mkundu ya babako. Rachel Otuoma ako kila mahali.
Ero, hapo ndio tu.
Au, niko kwa mkundu ya babako ama kuma ya mamako?
We Recho si wa blog. Ati Recho ako kila mahali.
Umbwa ghasia wewe.
Wacha nimpige block ya mkundu huyu. Wewe enda ukaongea na watu wako. Wewe watu wenyu wako wapi? Afadhali Recho ako everywhere. Watu wenyu hawako nowhere kwa wanateseka kijijini.
So hata tumalizie hapo. Hata siku nimeona Bansi. Hi Bansi darling. We, Pesh mambo. Wacha nikwambie kitu Steve.
Yeah.
Hiyo story hata tuachane nayo. Juu ishasemwa.
No.
Ndio nasema ita create to like, acha nikwambie already side yake ashaambiwa this way, ameshaambiwa hivyo, na si ati tunasema nini.
No.
The thing ni wazazi wa watu tu wawachwe. The same way mimi sitaki, okay, wacha nikwambie, the same way mimi siwezi taka wazazi wangu waguzwe because I'm super protective of them and I'm so proud of them that mtu akiwaguza anaweza kuwa amenifikisha mahali penye amenifikisha kwa ukuta.
Manzi, I'm gonna tell you, okay. Yes.
Ni the same way wewe utakuwa protective kwa wazazi wako. Thank you love. Ni the same way utakuwa protective kwa wazazi wako. Like kila mtu hapa ako protective kwa wazazi wake
Hello. Poa sana. Poa sana.
because wanapenda wazazi wao with all their heart that hawezi taka mtu awafanye nini, awaumize ama anything wafanyikie.
Waongelelee.
Umeona? So huyu ana feel the same way juu mtu alituma picha na aliambiwa na mtu nyuma ya tent akamwambia nani na nani ametuma.
Yes.
So unaweza imagine, unaweza assist that situation, niambie hata kama ni wewe utafeel vibaya.
100%.
Yeah.
But would you, well, okay, 100% I agree with you. But kama umepata, mi niseme, hey, by the way, nilitumiwa analyzer asema nimetumiwa na analyzer mugani. Let's go down to the details. That way we find out the root of this thing. Sawa, hakuna kuharibiana watu majina. You cannot just come and say ati nimetumiwa na Steve sijui nini. No, motherfucker, like fucking name names. Mimi nilitumiwa, amesema Sophie akatumiwa na Steve akatumia analyzer mugani. How about we go there? Nilitumia Pau ama sina manamba za Pau.
We shall revisit tujue ni nani ilitumiwa, ni analyzer mgani alipeana hiyo information.
Ni uongo guys, it's a lie and you guys believe.
But why would he put that big blame on you?
Because mimi na yeye tuko na beef. What do you think? What do you think? I don't even know buda ya huyo jamaa ni wa white ama ni wa green ama ako kwa anaenda na ndege ama anaenda na mguu. Like I don't know. I don't even care. Mimi ushawahi nisikia nimeguza mtoto wa mtu, nimeguza parents wa mtu? Please tell me, have I ever addressed anybody's parents?
I don't know kama mlisikia hiyo analyzation. Kita ulisikia hizo maanalyzers kweli? Juu nimesikia ni kama pia ulisikia hizo analyzation.
Tulikuwa tunasikia kwako, kwenyu.
No, wachana hata na kwangu, wachana hata na kwangu. There was analyzation kwa live ya wengine and walisema walitumiwa the pictures and stuff na hao analyzer sawa wao.
No, mi Menace alinipigia simu akaniambia nani Steve alituma picha ya budake kwa analyzers. Mi sikusikia hizo story ya nini ya analyzers. Yeye ndo alinipigia simu akaniambia Ati he don't fuck with Steve. Just Steve alituma picha kwa picha ya budake kwa analyzers.
Haya, ndio hizi. Unaona picha zangu? I'm gonna go, I can, ndio hizi picha zangu from recent.
Hata hatutaki kuwa na pictures na ni Steve for now kwa sababu pictures ni mingi. Mtu ameniuliza, "Are you the lawyer?" Ama mimi ni engineer, ama fucking AME.
Yeah, you are. Now I know. I know you are.
Sina, siwezi kuwa engineer. No, siwezi kuwa lawyer, soft but savage.
Lakini Arwa manze, no, hii story ya kusema just because somebody says something, all of a sudden the other person is guilty, but nobody want to hear the person who's guilty, accused side of the story.
So wacha tuseme aje.
Mimi sina picha ya Menace na budake. Mimi najua Menace mwenyewe. I don't even know budake ni wa white, wa green, ameoa bibi mzungu ama hajaoa.
Okay, so basi tuseme aje, juu wewe ni best ya Sophie.
I have zero.
Listen, juu wewe ni best ya Sophie, right?
Okay. Yeah.
And Sophie ni hater wa Menace. Unapata?
Nope.
They are not friends apparently.
Nope. Na Menace anaenda kupiga sherehe kwa huyo dem nyumba kwake.
And I think ni kwa sababu gani?
Ama?
I think ni kwa sababu maybe they are not friends. Maybe Sophie wako na beef in between na Sophie ana hang out na wewe, then that might be a reason why ulikuwa clipped in between.
Yes. Ni kama mimi nikuje, wewe ni beshte ya Ati, mi na Ati we are not in the same page.
If you touch Ati, you touch me.
But if I was to send nikutumie utumie, unaweza sema hey, Ati aseme nilipata hii from R, alitumiwa na Steve. Unaona? Okay, mimi wanasema nilitumiwa na Sophie na mimi nilitumia nani huyo analyzer. Why are we not we leaving the main some the person who actually came with the story on live? Nilitumia nani? Ni muap sahi aseme nilimutumia na akuja na evidence. Hii story hapana bro. Bro, manze hii story ya kuharibiana majina si poa bro.
Ni sawa basi, unajua jana we didn't want to actually, jana hatukukuwa tunataka kuinini sana, tukasemaje, let's leave it there kwanza until we get a clear picture. Juu jana pia ikukuwa siku ya hiyo.
Nikwambie kwa nini hii story ilitokea? Can I tell you why?
Sema.
Sophie anaishi Spokane. Sawa. Sophie anaishi within 10 minutes from Menace
Drive, walk.
Drive. Wanajuana. Menace venye I met Menace for the first time, unajua tulienda kwa nani? Kwa Sophie. Menace mwenyewe na Sophie ni mabeshte, they party together. Wako na ma differences. Sophie, I don't even think anajua yeye ako na difference na Menace kuzana. Sophie alikuja akaniuliza, "Steve, the other day ulikuwa unachambana ukasema kuna mtu anaishi Spokane, budake ni millionaire," which 100% uliambiwa aje? Budangu ni millionaire. Did we or did we not hear that from somebody's mouth? Alituambia live live ati msijifanye nyinyi maanaliza matakataka, budangu ni nini? Ni millionaire, si ndio? Sophie akaniuliza jana when she opened live for the second time. Sophie does not go live. I don't even have a number.
Jemima, thank you. Wewe mnatemea gift yangu mate, mate. Thank you Jemima. Tuendelee.
Sasa ingekuwa Simba si ungenyamba.
Lakini wewe Arua, kuna venye unajua huu analyzer ni nani na hutaki kumtaja.
Endelea Steve.
But tuendelee tu.
Na kwani si useme huyu analyzer ni nani? Ni
Arua
No, mi siwezi
Pau ama?
anamjua ni nani.
kosa kutaja analyzer kwa sababu analyzers walikuwa wengi. Pau alianalyze hii picture kwanza. Pau ndo alianalyze hii story na Pau actually ndo alimention ametumiwa picha. V8 akasema apatiwe hiyo picha. Those are the analyzers.
Nani mwingine alianalyze, guys?
Actually, the person who came with that story, hata nitakukosea. The person who started this story, unakumbuka ile Diana Rose alikuwa na chamba watu
Akina Kinyanjui walianalyze huko kwa live yao
unajua waliitoa wapi?
na FYP.
Kwa Diana. Waliitoa kwa Diana Rose. Diana Rose alikuwa na chara za watu wa Seattle. Menace aliguza Diana. Diana akamwambia, na hiyo kitu hata iko kwa TikTok wiki hii. Akamwambia, first of all wewe, yeah.
So ukiangalia, wacha nikwambie kitu wewe Steve. Ukiangalia kwa analyzers, Pau mentioned that na alimention with surety. Pau alimention mpaka anti alisema mpaka amepigiwa simu na ameongea.
Hi, my Taj. Taj, how are you, my love? Hi.
Recho, na wewe unatumiwa hata si money gun na ushaanza kuikawika hapa hivi na ukitumia lion.
Msianalyze mpaka sisi yangu akisneeze leo. Imagine.
Baadaye mtakoma.
Msishangilie gift yenye iko below 5000, guys. Semeni thanks kwa comment section wada.
Wewe si ulitumia money gun kidogo ni ukomeshe TikTok mzima. Koma. Tufocus.
Inakubalika kama ni mimi nikomboka. So wacha nikwambie Steve,
Wewe tuendelee.
Yeah.
Pau alianalyze that story of course na akamention that issue again. Alikuja akamention mpaka jina ya the aunt akasema amepigiwa mpaka simu na the aunt. Unanipata kweli?
Nakupata.
As V8 akasema no, so someone akasema ilikuwa debate waweke hiyo picha ama wasiweke. A lot of I was there and tukasema, mi niliandika hapo chini don't, but V8 alikazana atumiwe picha. Hey, Peanut, sauti yangu imefanya nini? Steve Nice, hebu nirudishe moderator. Ah, hii sauti yangu ni sauti yangu na haitawahi badilisha anything. Hii ni sauti ya millionaire as we are speaking.
Si ananyonga naye wewe for nani? Arua, cheki sasa nikuulize.
Hii sauti as we are speaking ya millionaire amesema iko fine, wacha.
No, oh, okay.
So Arua,
Mwenye nimekuweka mupige block
Amesema iko fine.
so
because
Hii sauti ni ya
nani?
yeah, we are being serious here.
millionaire. My network in Kenya is high, darling.
So Arua, wewe umeona
Guy, I hope
Ah, so
hiyo picha?
ebu endeni, wacha niangalie FYP.
Arua,
Anaitwaje?
ah,
Alo watu wa FYP. By the way, I do listen to akina FYP.
wewe umeona hiyo picha yenye unaongelea?
acha nikwambie mimi I don't tolerate hiyo kutumiwa picha za wazazi wa ya watu.
Manzisi, acha nione. Imagine si kutuma picha. Mimi sina picha akina Menace.
Oh, my love. Wacha nini appreciate mtu wangu hapa. Eh, hi, Taj.
So wacha nitafute FYP.
Ati Kigalaxy na ingekuwa baisikeli singetupigia kwa.
Oh, thank you. Thank you, Taj.
Ay.
How are you? How are you, Taj?
Ushamwambia how are you Recho ya wamwambie thanks Taj. Jamani.
Thank you, darling. Thank you.
Ngoja ngoja wewe
Mwah.
So the thing is Steve,
Taj ndo Mluya. Yeah.
We, FYP yako live. Ebu unajua anakuanga na Zoom. I hope they are zooming. So I want them to come and clarify that I sent them a picture of Menace. Now mimi
sijasema FYP ako live ama nini, walianalyze hii story. So mtu mwenye alitupatia surety ilikuwa Pau.
Ndio you FYP. Oh my God, thank you so much.
But huko kwa kina Kinyash wali analyze.
FYP. Hold.
So I don't know wali analyze how walipata hiyo info aje.
Pesh, Pesh uko hapa ba Pesh, Pesh, Pesh.
Na siweke box 10.
Niko.
Aya, wacha niweke box 10. FYP tulia tu hapo please, kuja hapa hivi because manze hii story mimi sitaki ni kama ni like I don't want to look like I was fucking like talking shit about people. I don't even know what the fuck this nigga is talking about. FYP, hebu panda hapa hivi cause hii story ilianza na nyinyi. By the way, hii story ilianza na akina FYP wakisema, walianza kusema ati huyu Dennis tunajua ametoka sijui Nakuru sijui nini, ati nini swanani. FYP, you guys were talking about ati huyu ni nephew wa mtu. FYP, do you remember you guys talking about ati huyu ni nephew, huyu Menace tunajua ni sijui anti yake anaitwa nani? FYP,
Yes, Steve, mambo.
poa.
Unakumbuka hiyo story?
Yes.
Where did you guys find that the information about ati hadi mnajua huyu mulianza kuongea story ati mnajua hadi ni nephew, ati sijui mnajua aunt yake, basically you knew the aunt, mnasema huyu Okay.
Nikwambie, si FYP. Siku hizi FYP anaitwanga Five. Si FYP. Hii story FYP walianalyze because ilisemwa kwa Pau, right?
Ni Pau ndio alikuwa na hiyo story. So sijui aliitoa wapi. Maybe you should ask Pau.
Sasa mimi hata sina namba ya Pau, ninatoa namba ya Pau nimetoa wapi? Nimetumia ati picha za Menace na budake. Like I've never even sent money to Pau.
Ilikuwa Pau. Wacha nikwambie Steve, ilikuwa Pau alibring that issue, na venye Pau alibring that issue, FYP waliongelelea from like hii issue yenye imesemwa kwa live ya Pau.
Yeah.
That's correct, Arwa. That's very correct.
Yeah, because nakumbuka mulianalyze two story yenye imesema kwa live ya Pau. So hata hatuko sure Pau alitoa wapi, kama alitumiwa na nani hiyo picha, ndo akakuja kusema ametumiwa hiyo picha, na amesema ametumiwa na mtu wa Stato. By the way, if you guys remember, FYP kama nadanganya ni show.
Manze, nani ako FYP?
Pau alisema kuna namba mpya ya Stato imemtumia hiyo picha. Kweli urongo?
Sema. And I don't even think she'll disclose her sources to you guys. I don't think
But alisema that. And the only close people wenye wanaweza fikiriwa ni Sophie na Steve Nice at the moment.
Yeah, that's what she said.
Why?
Now, the reason why Sophie na Steve Nice wanafikiriwa ni kwa sababu those are the people wenye wanajua Menace. Sophie knows Menace, na Sophie ni rafiki ya nani? Ni rafiki ya Steve. Na Sophie ako close na Steve, na Steve na Menace are now maadui. Who could that be? Hata mimi ninaweza sema ni wao wote.
No, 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 no. No, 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 no. But FIP, okay, just because mimi ni enemy wa Menace, if something happens, it cannot just be automatic. Ni Steve alisema, cause mimi ni maenemy wa kina Monster na nini, na, like does that mean, okay, for instance, I have just told you, Ati na mimi tusikizanangi. Would anything that comes out of your Ati all of a sudden Steve? What do you mean? That's not a reasonable thing to say.
No, it's very reasonable what Arwa is saying. To me, it makes sense, but it's not automatic that it is you, Steve Nice. I don't think saying 100% it is you.
Yes. Tujasema 100% ni wewe Steve, unasikia?
Yeah. Yeah, but what he says is making sense.
Na Steve umehang.
Yes.
Nimehang.
Ulikuwa una hang ama ni mimi naona zangu?
No, uko sawa, uko sawa. Listen, alafu
Okay, hebu nikuulize FYP, uko na wewe nani ako na namba ya nani anaitwa nani?
On the same token, mkitafuta namba ya Pau, on the same token, hakuna nyinyi wote hamjaona hiyo picha, so mnaweza kuwa mnaongelea kitu hata
Pau.
So possibilities ni pia Pau anaweza kuwa alisema tu na hakuna picha.
haikutumwa Na hakuna picha, unaona?
Absolutely. Hapo sasa ndio mmefika.
Those are the two possibilities. Maybe alikuwa anacharaza tu for the sake ya kutaka kucharaza and no pictures.
Because
Yep.
Yes, because I believe if the pictures were there, they would have been out by now. That's now where we are getting at.
Yeah, kwa sababu akasema no, unajua pia kuna venye mtu anaweza kuwa anasema kuna kitu ndio afikirie mwingine atakimbia mbio amwambie please don't do this and don't do this, don't do this, unaona?
Did you show any pictures?
But anapata hakuna kitu kama inatendeka, like hakuna mtu anakuja kukwambia tafadhali stop.
Okay, wacha nifanye hivi, nimepata namba ya Pau. Somebody just send it to me.
Namba ya Pau iko lakini hata hakuna nini yenyewe, hawezi mpigia simu ashike.
No, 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 no. Wacha nipigie Pau kwanza. Nampigia na WhatsApp ya Kenya. Kwani ni kesho? Ninataka sahi cause mulinichara huyo jamaa alikuwa ananicharaza. Me, I don't have fucking shit about Menace. Menace, like I seriously, Menace, wacha nikwambie, I don't give a fuck two cents about you. Like you think I sleep and think about you.
It is the same way pia yeye amesema he doesn't.
I don't.
Na mimi kukuja hapa hivi mnanicharaza ati mimi nimemwongelelea.
Hebu acha ni drop nipande.
Are you fucking out of your mind?
Utanipandisha, acha ni drop nipande.
Ah, hii ni ujinga. Huu mtu wewe kaa uko na wewe mtoto wa milionea unaenda kucheza magame. Mimi nilikuchalaza na hiyo story. I said and I said it. It does not make any sense. Your dad is a billionaire as you told us. Babako ni billionaire na uko TikTok unafurahia 10,000 coins. Are you out of your mind? Yani you are a billionaire but you are so happy about 10,000 coins. 10,000 coins ni kama wewe uko na million na unafurahia 10 100 100 100K.
That's coins, Steve, yeah?
Are you out of your fucking mind, bro?
But that's still coins.
It does not make any sense. Make that shit make sense to me. That's what I was saying. Hakuna mwanamume mzima na dunia yake ako na pesa alafu ako na do kuliko kila mtu mwingine TikTok, lakini ako TikTok kupatiwa coins. That's what I said.
Lakini kila mtu ako TikTok coins na nini?
That was bullshit. No, no. We don't care about coins.
Watu wengi wako TikTok kwa sababu ya coins and we are seeing hata mabillionaires akina Jeffree Star wanacheza match every day, Pretty Ali wanacheza match every day na wanapata tu coins.
Wako level 50. Wako level 50.
Na still walifika level 50 bado wakicheza match.
Ebu angalia, enda Google Jeffree Star's net worth.
Ako na net worth yenye iko high of course, but bado anacheza match.
Yes, millions.
But si bado anacheza.
Ebu enda Google net worth ya Menace.
Wacha nikwambie, si bado anacheza.
Yaani ni kesho. Ai, usiniletee. Bro, no.
Lakini unajua Steve, wacha nikwambie, unajua hata
Acha kwanza nipigie Pau. Hold on, I'm gonna take Pau's number nimpigie dakika moja. Endelea.
Hata ukiwa na millions bado unataka kupata billions. Ukiwa na billions unataka kwenda kwa trillions.
Exactly. Kwa nini millionaires bado wanaendelea kurun makampuni na kufanya job?
Bado kuna ile hustle.
I love you right back, Chokosh.
But nani Arua, mi sikusupport, niko hapa hivi na
No, sisemi ati hivyo, but nasema aje in as much
Okay, nimepatiwa story.
as millionaires wako na millions bado wanatafuta do.
Nimeambiwa ati Pau alisema
Steve, you got money but still you're going to work to keep up with that money.
Yes, Pau alisema ati alipata picha from somebody who anakuanga kwa guest ya Menace. Ameniambia hivi, alikuwa kwa hiyo analyzation ya Pau, Pau alisema mimi nimepata hii picha from somebody who is always kwa guest ya Menace. I'm never on guest ya Menace. I don't even, mimi I'm not there. When we were, tulikuwa mabeste, nilikuwa napanda hapo dakika moja na shuka cause I don't fucking care about listening to music. Unaona?
Na sasa guest ya Menace ni nani?
Why is automatic is me?
Ngoja.
Acha nipigie Pau, acha niende.
Ngoja Steve, ngoja sengenya kidogo.
Hebu Kichaswa sema.
Ama ni Mondi.
Ni?
Mrs. Omondi.
Huyo ni nani?
Also,
Menui. Miss you too, Clarice darling.
Kwa nini nimepiga simu alafu yako ikaanza kulia?
Darling, umefika?
Hata imeleta hadi picha ya Pau. Pau all the fucking days na unakuanga on 24/7. Hebu nimtext nimwambie ni Steve Nice anipigie. Lakini hawa watu wanafunganga ma WhatsApp zao.
Ni Steve Nice, call me back.
But if you're If kama wewe mwenyewe unajua huku tuma, you have nothing to do with it.
Si poa.
You should not be worked out.
Ebu angalia manzi, ebu angalia, ebu angalia. Look at it. The first time I've ever texted Pau, nimemtumia message yangu, nimesave namba yake, nikatuma message. Sasa mimi natoa manini za manene za nini?
Maybe ana record ata analyze kesho.
Huu jamani, attention seeker. Attention seeker want to be like the fucking
But Steve Nice, unajua unafaa kuunderstand hivi. You need to understand hivi.
No.
Okay, listen, listen Steve.
No.
Eh? Hakuna cha kusema attention seeker na hii ni story yenye ilisema kwa live. Umejua? Ingekuwa ni story yenye hata hatujasikia mtu akisema, tunaweza sema okay, this is attention. Lakini the fact that ilikuja ikasemwa hapa kwa live ati tuko na this already, he has all the rights ya kusema, ya kutaka kujua where did this come from.
Right. Alafu kama wewe hukutuma, alafu kama wewe hukutuma, you don't need to be worked out.
Yes, I agree though.
Usi you don't need
No, but it's not Wewe kita.
Hata na wasiwasi.
Hao watu walikuwa wananicharaza wakiwa live. Wamenitukana hawa, akina Mosae, kila mtu, akina Roach, wote walikuwa wananitusi nikiwa kwa Captain Samil. Nasikia watu wananiandikia hapa.
Come on, come on, come on, come on.
Nilikuwa na wazoo mingi.
Roach hata hakukutusi.
Nani?
Roach hata hakukutusi, alisema hiyo story iishe.
Roach alikuwa ananiambia ati Roach alisema ati mnajifanya aje na mimi najua Steve, ati najua Steve personal where.
Alafu unajua Mosae, wewe na Mosae mko na
Me, my shit is on live. You can go and Google me and itakupatia hadi my credential, my fucking everything, my Instagram, kila kitu iko hapo. Hakuna mimi, I'm not here to fucking lie about shit, but hakuna story hauwezi kuja hapa hivi uanze just cause you don't have somebody to blame. Alisema specific ati huyu jamaa alitumia, mimi nikatumia maanalyzers. Mwambie akuje aonyeshe nilitumia analyzer mgani na nikamtumia what. Don't fucking come here with bullshit because ati unataka sympathy. Fuck you, motherfucker. Usikuje hapa na ma sympathy seeking. Kuja na evidence. Fuck that. You know what? Fuck you, bitch. Usikuja hapa na fucking sympathy alafu nadhani ati watu wana nini. No, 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 we don't. Fuck you. Wacha nikwambie, Diana Rose alikucharaza na budako. Alimucharaza Diana Rose, alikuwa anacharaza watu wa Seattle na alimention Menace.
Tunajua Diana Rose.
Alimwambia ati sijui budako anaendanga sijui na mguu.
Wacha nani, wacha nikwambie, mtu ameandika Aru alikuwa chwali.
We know these stories, man.
Listen. Listen nikwambie kitu nani? Diana Rose alicharaza kila mtu wa Seattle of course. Juu alikuguza akaguza mpaka Joy akasema ataleta stori zenyu za Seattle za nini vitumbua. Umejua?
Yep.
Which is okay. Hatuna nini, lakini sasa umejua this one hata haikuwa ya D, ilitoka kwa Pau. This particular situation ilitoka kwa analyzation ya, ilitoka kwa live ya Pau and haikukuwa imesemwa anywhere else. Ukweli ama uongo, wadau?
Arwa nashindwa if this story, because I came in the middle of it. Nilisikia kwa Pao, part of it was that Menace sijui alikuwa chokora huko Nakuru. So why is even it's a lot.
Honestly speaking, atakuwaje kusema kweli, what is the meaning of chokora?
No, That's why I'm telling you, Arwa.
Take the other model, honey. Chukua the other, take the other type.
Like, why would Arwa, sikia.
Yeah.
Arwa, sikia tu nimalize. Like in that statement, you see, to you it doesn't even make sense. But then again, why would he even pay attention to such if maybe, why would he even mention hizo vitu zilitumiwa kwa analyzers if he does not make, it does not even make sense to him? You know, mentioning it to me seems like he's even a bit worried because kama ni mimi hata hizo vitu haziwezi niingia kwa akili. Like if someone mentions that I was homeless, chokora ni kukuwa homeless, I think.
Yeah, FYP, wacha nikwambie, yeah, the two two two.
Why would you even mention it?
Wacha nikwambie FYP, we are all made in different ways. Hata mimi of course haiwezi nisumbua.
Ati picha tuko nayo, ati Daisy Fruit
Huyu ameshinda akiandika, huyu ameshinda akiandika hapo chini, aka amesema anaweza post, wacha post. Dia post. Mwambie post.
Hivyo niko
Amesema ako nayo post, hakuna mtu atakwambia usipost, just post. Lakini FYP, acha nikwambie, unaonanga venye kuna watu wengine kitu ikisemwa they'll just go with the move.
Arwa.
Mimi hata kitu kama ingesema mi I'll go with the move, right?
Lakini kuna watu wengine they're willing to go with the move because they don't want to go with the move. Kuna wengine they'll choose to be silent because hawataki mambo mengi.
Okay, Arwa, the way you're saying it.
Hapana bwana, ngoja.
Mimi nakuambia
Nani?
Lakini kila mtu ako na the way they want to handle their shit.
FYP.
No, not that.
FYP, ngoja, let me reply to nani Arwa. Maze cheki. Kama kiatu ina fit, kuna ile design utataka ku respond. If the shoe fits, utataka kusema kitu, reply, ama uende ufungue live ukanyagane na huko kwingine, unaona? So mahali iliguza, mwenye iliguza akaamua kusema kenye alisema, si ati oh, kuna wenye wananyamazianga alafu you know.
Because it's kita vile unasema, Arwa is not even getting it. Yes, we all respond differently. But in this case, amesema like he said it today. Ati umepatia Steve Nice, umepatia analyzers, let's say hizo picha. Why would he even mention something like that, knowing that they are non-existent? That's what I'm wondering.
Thank you.
Why should he even mention something like that? Umepatia watu picha, hata knowing that there's nothing, there's no possibility of that happening. That's what I'm wondering.
Which wacha nikwambie.
Otherwise, now, sasa kama mimi naanza kufikiria, yeah, like now, Right now I'm wondering, is there a possibility that there such information is out there?
Unaona sasa?
Do you get it, Arwa?
Hata mimi by the way, hata sahi I'm actually like, now I'm curious. I want to see those pictures by the way. Now I'm very fucking curious.
Of which unajua hizo pictures hakuna.
Na so mlikuwa mnanicharaza na vitu mnajua hakuna.
So sikiza nikwambie Steve. Sikiza nikwambie Steve. This Pau ndo alisema ako na picha. Na Pau mwenye tunajua angeleta hiyo picha. But Pau hakuleta hiyo picha. Na walikuwa wamesema alete picha but hakuleta picha. So unashindwa, was the picture there for sure or the picture was not there? But kama picture iko, the speculation ni ilitumwa na Sophie.
That's wrong. I think Arwa going that direction.
Wacha nikwambie.
Because the first thing is to confirm if the pictures are there. Then after that, ndio mnaweza anza kumention names. I think it's
Yes, sasa Steve Nice ndo alikuwa anauliza.
Pau, Pau, wacha nikwambie, let me tell you why Menace is so scared about Sophie. Pau, ni kama tuseme Pau, sorry, FYP. Tuseme unaishi whatever, let's just make an example, right? Unaishi hapo, I'm just to give an example. Unaishi Kilimani. Alafu mwenye kuna beshte yako anakujua nje, in and out, anaishi the same Kilimani. Nyi wote ni wa Kenya. Sasa imagine mnaishi Seattle. Na mimi kama mimi na Menace tunajuana because we know each other and we have so many mutual friends. Wachana sasa na hiyo ati mimi na tunajuana. Sasa imagine Menace na Sophie, they live within 15 minutes of each other in the same city for the last 10 years, whatever period. They know each other. Udem anajua huyu jamaa. When I met Menace, we actually went to Sophie's house. Unaona? Menace anakuanga kwa hiyo nyumba ya huyo dem. Huyu dem anajua stori za Menace in and out, anajua budake, anajua masista zake, anajua Menace anafanya nini, mabudake wanafanya nini, cause they live in the same small community. Unaona? The reason why Menace is so very insecure is because Sophie anamjua in and out. Everything. So as soon as anything comes out, anadhania ni udem amesema. Udem meanwhile does not give a fuck about Menace. Like, she has her own money. She has enough money. She does not care. Hata alikuwa anacheka nikimwambia kuna mtu alisema ni ati ni mtoto wa bilionea. Unaona? Alikuwa anacheka. Ananiambia, "Na huyu ni nani?" Na sisi wote namwambia anaishi huko hivyo Spokane Valley. Ananiambia, "Ah, na Spokane Valley kila mtu anaishi huko ni msotaji." Namwambia pana, kuna mtu alisema yeye babake anajenga $60 million worth of a fucking house. Tulikuwa tunacheka jana. That was yesterday. Unaona, that was the first time I talked about that story and it was yesterday.
But nikuulize Steve, hizi prices zilikuwa mentioned?
Hadi akaja Nini?
The digits were being mentioned at the time, the amount and stuff.
We are talking about jana live ya jana tukiwa kwa huyo dem.
Okay.
That's the first time I said about this. FYP, mkianalyze hii kitu mkiita Menace Bill mtoto wa tajiri, rich kid, si story alikuwa ameitoa before. We are not talking about something that just happened yesterday. We are talking about something huyu jamaa alisemanga before. Hii story mimi hata sijai, mimi as last time nilicharazanga Menace ni ile siku nilikuwa namcharaza nikiwa hapa peke yangu, and that was it. Sijawahi muongelelea. So hii story kusema ati mimi nilimuongelelea sijui ati sijui, by the way, that lady will be so mad and I'm gonna actually tell her. She's gonna be so disappointed because gonna, what the fuck, like ajawai ni ule mtu hata ana story za TikTok. She's learning. Jana alikuwa na tunamfundisha how kuweka moderator. Imagine tulikuwa tunamfundisha kuweka moderator, alafu anatumia kina Pau aje. Alipatana na the first person alitumia pesa mtu Kenya ni Tindi. The day before on Friday alitumia Tindi pesa. She has no idea hata watu wa TikTok nani. She does not know. Menace knew who to choose to fucking put a blame. Pau alifanya investigation yake. Diana Rose alifanya investigation. Hebu nikuulize Diana Rose, kuna hiyo enda TikTok wiki Diana alikuja akasema Menace, first of all usini address. Alisema exact word, not my words, Diana Rose words. Akasema Menace unisini address ati na babako ako na mguu moja fupi, sijui ama nikuwekee, anaendanga na wilt. Alisema hizo vitu zote. Mimi hadi nilishtuka. I was like, what the fuck, kwani wamepata stories za baba ya Menace wapi? Wakaanza kusema Pau akaanza, hao watu wakaanza kusema akina FYP, mkaanza kusema ati Menace ati ni nephew sijui wa nani. Mlikuwa mnamuita nani?
Wanasema hapo chini watu wadosi haweki macho, hata Merupriti aliweka macho wada. Hey. Si hata Merupriti aliweka macho.
Ndio apate close back.
Hakuna udosi inasema watu wasiweke macho, na pia Merupriti yuko USA. Wacha nini kusema story ya macho ama nini?
Kwa nini Arwa unasema Meru Pretty, si useme Roach?
Kila mtu anaweza weka macho kwa TikTok, hiyo haimaanishi ati udosi ama ni nini, inakuzuia udosi.
Hiyo ni usotaji.
Hiyo si usotaji.
Hakuna mtu ako na pesa anaweka maji. Hiyo ni kama you are broke.
Ah ah. Mm.
Ai. You are either broke or you are trying to get the money you've been spending.
So the thing is, hata turudi hapa nikwambie Steve.
Koma.
So basi tuseme aje, Pau juu ali bring that story, Pau pekee ndo anajua mwenye alituma hizi picha, because now from the as a matter of fact, kusema tu kweli, hata mimi nilikuwa kwa analyzation ya kina FYP, they were analyzing from whatever nani alisema, from
Yeah.
To be fair, for us it was just report.
whatever was said on Pau's live.
Yeah, it was just reported speech, and then again we didn't go with it because hakuna evidence. Maybe we'll wait for the photos zikikuja, then we can. Umejua, anyone can say anything. For me, I just don't know why Menace even mentioned it today. It seems like it's something he's worried about. That's just the thing because si tulisikia tukacheka na ika move on.
Yep. Maybe it's true.
So it's nothing that like I'm wondering why is he taking it even, he seems like he's worried. Is it does it now it looks like
It seems like maybe it's true.
yeah, that's what why would he even bother about why would he even remember something like that?
Yes. Yep.
Because he's been bashed with so many things on this platform. I'm wondering why is this one now? Why is he even talking about it? Thank you, Steve. Why is he even talking about it? And that is the only thing I'm thinking right now. Hata nimesikia earlier on akiita mtu, maybe he's that kind of person, akimuuliza baba yangu yuko na miguu zote mbili, hadi sijui baba yangu yuko kwa wheelchair. And then I was just wondering like, but then ikifika hapa aliuliza leo kulikuwa na mtu kwa nyumba yake, but I'm just wondering like, is this his personality?
Yeah, listen, nani?
Because I don't know him that much, but why would he be so insistent on like start pointing fingers on na anajua probably these photos don't exist.
That just does not make sense, Arwa.
It is fine, but sasa unajua, acha nikwambie.
Shooting Star. Mimi too. When I heard it, I thought it was a joke, but now I'm starting to be like, hey, what Arwa? If I was to come here nikwambie, Arwa budako sijui ako na wheelchair, you'll be like, huh? Okay, sawa.
Not like that, Steve. Ukuje uambie Arwa baba yako yuko kwa wheelchair na alafu kesho yake asikie kuna picha ati hata kuna evidence and he knows that's not true. He knows there's nothing like that hata mkifanya nini.
Nothing. Yeah.
Yeah. So why would he even talk about it? Like hata najua I suspect that Arwa amepeana pictures kwa analyzers.
But FYP, FYP, you forget.
Why would you even say that?
Yeah.
Yes.
Hata mimi zangu zililetwa TBT of course, na sikupiga, sikukuwa na wasiwasi unajua, lakini ingekuwa of course ingekuwa ya mzazi wangu, but wazazi wangu na nakuanga nimewaficha kama njugu.
Ngoja Arwa kidogo.
I love those people to death. Hautawapata hapo kwa page yangu ama nini. So the thing is, ingekuwa wazazi wangu I'll probably react the same. Unaona, so everyone ako na mahali penye anakwanga ameweka wazazi wake, in that if something like that inaweza kuja mahali kama hapo, eventually watafeel vibaya.
I would not react because it's a lie. Arwa, nikuulize, how many times umeambiwa hapa hivi ati wewe sijui how many times
Arwa,
Polisi wa Buruburu cheka tu hapo chini.
umekuja hapa hivi watu
Mi hata shosho yangu picha yake iko hapa kwa TikTok tayari.
Ana kwa nini angekuja ianike aseme Pau alisema hivi alitumiwa na Steve. Anaficha nini sasa? Why?
Basi wacha tusemeje, watu wengi wawache kushika wazazi wa watu.
Anaficha
Charazeni watu tu venye watu wanatakikana wacharazwe, lakini sasa tuwachane na
ati DUI loading. Huyu naye anasema DUI loading.
Arwa, huwezi ambia watu.
Kwani unatuona tukiwa kwa barabara ama ni nini?
Of course siwezi ambia watu wasishike,
Arwa, huwezi ambia watu
Acha nikuweke block ya
lakini
uko nyumbani ati but
kumi wewe na DUI
pictures and all that
cheki.
zako za matakataka.
wewe.
Yeah, I know, I understand where you're coming from. But yeah,
Yeah, tuseme tu hizo mambo za pictures na nini za wazazi wa watu na watoto wawachane.
Wewe wacha nikwambie too late
yeah. But
Charaza mtu,
because
at the same time, at the same
tukana mzazi wa mtu of course, but usilete hizo
it's too
at the same time.
mambo za unasema uko na mapicha za watu na maneno.
late. It's too late.
Aya, Arwa, acha niseme kitu sawa. Tukumbuke Menace na Steve walikuwa mabeshte. Maybe kuna venye Menace ako hurt juu ya urafiki.
Protons, unasema kwenda pia wewe uko wasi, niko wasi na mimi naweza nikakucharazia mpaka wazazi wako na hakuna kenye utanifanyia, lakini sitaleta picha za wazazi ama nini, na pia mi siguzangi wazazi wa watu hivi hivi. I don't do that. Hiyo si mimi, sina hiyo tabia mbaya. Mi nitakucharaza wewe na matusi zangu zote za dunia.
Basi mngojee watu wengine waongee, kwani nyinyi ndio mnaongea?
Wewe si umemaliza kudinywa ama?
Kwani Pesha alikuwa ameenda kudinywa na yuko USA?
Yeah, alikuwa anadinywa na Dennis. Si sahii ametoka kwa Dennis sahii ni asubuhi na anafaa awe kwa nyumba akapikia break.
Dennis ni nani kendo?
Kwanza una aibu.
Si ule mnaija wake ama?
Okay.
Na Biggie amelala na ya kwa Europe. Whatever, one of those places. Germany. But
Ametoka nini?
Tell these people.
Nywe ovyo ovyo umbwa hii.
Arwa, I understand what you're saying, but let me tell you, you should never come here.
Watu
Let me tell you, one thing people should not do here is come here and try to accuse people because unaona, mkiwa kwa hiyo live alisema hizo
Mumefikia wapi hani?
mulikuja, alisema hiyo story ni mimi nilileta. All of a sudden when I come to defend myself, all of a sudden you are trying to fucking huyu mtu mwenyewe ana sahi nakwambia si afungue live aseme ni mimi ni Steve. Kwa nini alikuwa ananianika ananisema huko nakuja kuambia kwa live nikiwa live ati mimi naongelelewa natukanwa na akina Mosaena? Who the fuck are Mosae sasa matakataka? Like hao ni na akina nani? Alafu ati Menace ananiongelelea ati mimi nimeanika. Mimi Menace namjua, I know Menace as I can tell you. I know Menace sister yake mmoja nimemumeet na nilimeet husband ya hiyo sister yake, cause huyo sister yake, na nitakwambia when I met Menace, huyo sister yake alikuwa hadi nikaambia Menace, "Hey, manze uko na sister msupu." Akaniambia, "Wewe Steve, hebu koma, sister yangu ako na bwana." Akanionyesha, nikaenda nikaambia huyo bwana ya sister yake, nikamwambia, "Hey, manze, your wife is very beautiful. Kama angekuwa single ningemkatia."
By muulize sister ya huyo mwingine alikuwa anaishi sijui DC huko sijui wapi Maryland. Akaniambia, "Ah, huyo ni sister yangu mdogo, ni sijui ni daktari." Nikamwambia, "Ah, huyo hata yuko mi, I never met her. I've not only met Menace na sister yake huyo mmoja na husband ya sister yake. Sijui hata wazazi wa Menace ni wa blue, green, grey, kama wako na miguu ama wana miguu ama wako ni mabilionea ama ni matrilionea, I don't know. Zero. The same way Menace anaweza kuambia ananijua, hajui masista zangu because masista zangu si watu wa TikTok na wakuangi kwangu nikiwa TikTok. Unaona? Ananijua mimi. Mimi kichara za Menace, I go straight to him with his own bullshit. I do not go after anybody else because I don't know them like that. Unaona? The one person mwenye alikuja Menace, na you need to tell the people the truth. Kuna watu hii TikTok, FIP, kuna watu unaweza kuwa hapa hivi hii TikTok, unapeana moshene yako, kuna mtu anakujua. Right now we have 936 people. Most likely there is one person who know me outside TikTok. Alafu Pau alitumiwa message na mtu na akamwanika cause anasema story ya Nax.
But the fact is watu nini,
Mimi sikuwa najua Nax, Menace anatoka Nax. I did not know Menace anatoka Nakuru. Ati sijui nini FIP, mulisema ati ni nephew wa nani? Anaitwa nani huyo mama?
Hata sikumbuki the details, but yeah, tuliambiwa sijui alikuwa na kamua ng'ombe, sijui alikuwa na, there are so many stories that were going
Hizo ni vitu za kawaida. Ukiishi ushago ni lazima ufanye mashughuli kama hizo. That's growing up.
Yeah, and there's no problem with that.
Mtoto wa bilionea anakamua ng'ombe kwani? Ha?
No, hivyo ndio sasa hata watu walianza kusema there's no problem with that Arwa, lakini ukianza kusema wewe ni mtoto wa bilionea, you know that there are things that don't make sense.
That's good. Wacha nikwambie,
Utakamua ng'ombe saa ngapi unless you're doing it for fun.
unaweza kamua na hakuna mtu na sasa kuna mtu aliona
Oh,
Lakini wa
akikamua
wewe.
bilionea.
ng'ombe?
Elon Musk unajua unamwonaga akikamua ng'ombe na
No, it's true. That's unless anaifanya for fun.
Hapana, kwanza nikuulize, hakuna mtu mwenye aliona mtu akikamua ng'ombe. Those are all nini,
I know, that's why I'm saying all those things are just stories. We don't believe, we don't know.
all these things hakuna mtu anaweza kujustify.
Yeah, hata ni Magda alisema na yuko hapa chini. Hiyo ni Magda aliongezea. Akasema ati alikuwa anakamua ng'ombe, ng'ombe inampiga teke sijui nini.
Hata hakuna mtu anaweza justify hiyo kwa sababu hakuna.
Hii tu hata usichukue serious.
Ni kama venye tu unaweza
Unaona tu ni funny. It's just funny.
Magda wewe ni takataka. Hata ulisema alipigwa teke na akiwa ameweka iliingisha miguu.
ni kama tu unaweza sikia venye watu wanaambiwangwa, oh, sijui mtu hiyo nini, and you cannot justify all that, so you just pass.
I'm telling you, most of it, I don't know. Again, we go like let me just be serious. Going back, I don't know why he's taking all these things so seriously and back and to a point of ulipatia watu picha. And then again, Steve Nice, mtu ameuliza a very nini question. Why were you talking to Sophie? Why are you trying to get information, Steve?
Okay, so let me tell you.
Ulize Steve, ulijua Sophie through Menace?
Sophie, nope. I know Sophie through one of my best friend. I've known Sophie for the last maybe 6 years. Menace nilimmeet TikTok.
Before TikTok.
I met Menace on TikTok in 2024. Sophie nimemjua tume hata like Sophie hata sasa nikikuonyesha, we have a group tunaenda Canada Rugby Sevens. We travel together, tulikuwa nao Kenya, BC, Vancouver BC.
Wapi? When?
Weekend of the 7th.
Or hii weekend?
Yeah, so the next weekend coming up. Yep. Because leo ni the first.
Yeah.
Yep. We go to Rugby Sevens, tunaendaga Kenya. Best yake, Sophie's best friend, huo dem, husband yake is one of my best friend. I was in Kenya hata venye like they had something going on, they lost a sister and we were there. That's why I was in Kenya in December. Na nilikuwa huko hata mkiona nilikuwa matanga na everything. We were there. Mimi na Sophie tunajuana. Hata Sophie ni yeye alikuwa tumekuwa hata ni yeye, I started digging this drink because of Sophie. Sophie nimemjua, it's not even anything to do with men.
Hata Menace, yacha nikwambie, I'm gonna tell you. Do you know Menace? Tumeongea TikTok hapa hivi, outside TikTok kidogo. I've only talked to Menace less than 15 times since I've met him on the phone. Less than 15 times. Sophie, oi, huo ni best yangu, like going back. The only difference is Sophie anaishi Spokane na Menace anaishi Spokane. Of course, Spokane is a very small community of Kenyans. See, in Washington, we have over 30,000 Kenyans. In Seattle, we have a lot. When you go to Spokane, maybe we have about 10% of the Kenyans in Seattle. Unaona? So it's such a small town, watu wanajuana. So venye Menace anakuja anapatiana mauongo, watu wanamujua. Hata tulikuwa sitaki kutaja majina, but I'm gonna say it just for here. When I was hiyo live ya kina hiyo live ya Sophie jana, tulikuwa na mabeshto wake wenye they are very good of my friends, we have mutual friends. I know them outside TikTok. Wanaitwa akina Santos. Watu nawajua in and out. They are not, you'll never see them here, but they are most likely hata sahii wako hapa hivi wana Zoom, wanasikia hii story. Unaona? I know them. Menace is very intimidated because I'm not gonna lie to you, maisha yake na TikTok na kwa ground, if you know, you know. If you know, you know.
Kina Lilian Santo Na Mike.
Huh?
Wamesema Lilian Santo na Mike.
If you know, you know. Let me tell you, the only way you be intimidated is go because unapata kuna kumbe kuna watu wananijua kwa ground na mimi what I portray myself as is what people don't like, people don't know me like that on the ground.
Nini imebaki Peter?
Unaona? So kukuja ndio wachanganye na waweke kwa box na nyinyi madwanzi mavichwa poblo muingie kwa hiyo nini, he gotta fucking start shit. Sophie does not, let me tell you, Sophie makes probably in a month makes more than what Menace got today in a fucking month in her own job. She probably have like 10 times in that in the account. She doesn't don't give a fuck about Ati Menace. What?
Inamaanisha nyinyi mko na history, but tusifike kwa hiyo shughuli because tukifika kwa hiyo shughuli itaanza kukua bad.
Yes. Na asiniongelele. Yes.
Umeona?
Takuja na receipt hapa mshangae ai. Na yeye akuja na receipt pia. Kwani ni kesho?
Steve, yeye kukulaumu, that was wrong.
Msianze kwa sababu
We tumeelewana hapo.
And that's what we are trying to sort.
And then alafu sasa
Tujue kwa nini Steve analaumiwa na kama Steve ameshasema si yeye na Sophie pia si Sophie, basi Pau ndio ako na only mtu mwenye alileta that situation.
alafu Yeah, kukulaumu, that was wrong, but then also on the same token,
Kwani Pau anafanya nini saa hii ni saa 6
Ngoja Steve, si usikize pia wewe. Uwezi, unajua kila mtu ingianga hii mtandao na ajenda yake. Kama amekuja na ajenda ya kama anataka ku trend na utajiri, hiyo ni yake, ikuwe ukweli ikuwe uongo, wacha tu ni ana login kwa hii mtandao kwa hiyo reason kukuwekelea hizo mambo zingine, that's why he did wrong. But usimwambie ati oh, kwa ground sijui nini ni different between different. That's between him and himself. Wewe we nani anapiga simu?
Nani anakupigia Jojoy?
We ni mdaku.
Kaambia babe stop. Awa. Maiye.
Aru anasema nini? Hujasikia tuliachana?
Achana, nasikia ulitoka kwa nyumba, nilikuwa nangoja tu nipate hiyo story.
Uliza Steve.
Jamani, hizi ni mambo za dunia, yaani kitu kidogo kama hiyo, wewe wacha mchezo, rudi kwa ndoa. Ah ah.
Eh, juu Arwa alimiss hiyo opportunity. It's kita, hebu tufanyie.
No, wacha nikwambie nani FYP, listen. Hakuna cha kumisia opportunity. Mimi Arua, and I repeat one more time, I will never kuweka match kwa TikTok nikute.
Kwa nini?
Never. Kwa maisha yangu yote.
Kwa nini? Kwa nini?
Never.
Kwa nini?
Hivyo tu, because my first match in 2024 I got a lot of nini going on, like it's just too much of maneno mingi nini nini. I just
Lakini Arua ilifeel aje ex wako akitupa ma universes 15 na uko hapo?
Umesema vizuri ex.
Ndio mimi nataka kuuliza.
Umesema vizuri ex.
Arwa ungeka match kama ungekuwa na MVP.
Sasa, niko na bwana, mnataka nini sasa?
Ungekuwa na MVP. Arwa ungekuwa na MVP ungeweka.
Sasa tayari niko na bwana. Mi bwana, wacha nikwambie kitu FIP. Mi bwanangu akitaka kukuja kunigift hapa kwa TikTok anaweza ni gift mpaka TikTok ipasuke, ifunge gifting.
Hapana, si tunaongea juu ya
This guy is loaded. Sasa mi nili decide nikawachana ni settle side moja.
Unajua bwana yako hayuko TikTok. Arwa, you missed an opportunity.
Ah, ninaweza nikamleta TikTok if I want to.
No, achana na hiyo, si tunaongea mambo ya ya match.
Ah, ah, ndio nakwambia huyo ni ex na niko na mtu mwingine.
FYP inaitwa Miss Opportunity.
Si ni hivyo? Ah, ah. Wachana nayo. Mimi niko na mi, wacha nikwambie sasa niko na mzee mwenye nikimleta TikTok anaweza kuwa ananirushia universe mbili kila sekunde 2.
We Magda, cheka tu hapo hivyo chini, ndio ulianza hii story.
Ako loaded.
Huyo ni wa nyumba, tunasema wa TikTok. TikTok.
So nikuulize,
But acha tumalize To set kwa hiyo no, siwezi nikaweka match.
so umesema huwezi weka match.
That is something yenye nili put in my thing since 2024 that sitawahi weka match tena.
Oh, what happened to your match in 2024?
No, the match was cool. Like the match was okay, but then the pressure nini nini.
Hii story ya kunyamazishwa nini nini, hizo ndio vitu zenye I don't like. I wouldn't
Hebu nikuulize, ulikuwa unaweka match as like ulikuwa unaweka match cause you needed the coins or were you just doing it because
No, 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 no. Si ati of course nani apendi coins? Kila mtu anapenda coins. Na hiyo time kulikuwa na hizi birthday whatever nini nini, umeona? So nikaweka hapo kamach pia mimi. Yes, honey. Ngoja kidogo, nipe one minute.
Ati ulizimia, ati shooting sana kwambia ulizimia rangi.
I know you can hear me. Nakwambia you had a birthday, so I lakini haikukuwa birthday.
We, kuna mtu niliona alikuwa daily ranking number one. Alafu ikifungwa ya US akajipata 20. Kwani hamkutuma Lions ama ni nini?
Nice. Hiyo ranking ni ngumu sana, Steve, that's why.
Oh, wacha nikwambie, wacha nikwambie. Me, I'm not gonna lie to you. If you are not in recycling coins in the TikTok US, you'll never be top 10. They finish with 7 million, 6 million, 10 million, 15 million every single day. Angalia, enda finya, unaona mali nasema daily ranking. Angalia mwenye na inafungwa in the next maybe like 10 hours. Angalia kuna mtu ako na some, let me see. Saida kuna mtu ako the right now 1.3 40 acre in Wyoming.
Hata huko alijaribu kukua kwa ranking, ranking ya USA ni ngumu.
I think ako na sijui na Ferrari.
Lakini Steve, hakuna nini.
Ndio? Hey, wewe.
That's Jeffrey.
When you Google him, ukimgoogle hivi huyo jamaa ni dem, ni jamaa dem. Ukimgoogle tu hivi, his net worth is 5 million. Hey, Omba.
Pebbles, I know. Pebbles, I know. Don't worry about that, Pebbles.
Si Jerry Mary, mi nimesema Jeffrey, Jeffrey Stars.
No, nasema Pebbles. Pebbles, Pebbles, I know you are a hater. Endelea na bank na TD Bank, my friend. Do your shit, I do my shit, honey.
Anyway, hii story imeisha.
Yeah, so the only person mwenye anaweza kuclarify The only person mwenye angeweza kuclarify ni Pau, but Pau alikuwa amesema she cannot mention.
Menace, asini address unless he has receipts. Thank you. Imeisha.
Mi hata sina salary, mi nimewekwa na mtu ya wada. Nitatoa wapi pesa nani? Ani mimi nilidecide mimi nilidecide wacha nikae kwa nyumba niweke.
Ati we V8 unajiandika hapa ati V8. By the way, nikuulize, si umesema ni V8 alileta hii story? Hebu V8 akuja atuambie hii story.
So V8 alikuwa ameitisha hiyo picha. Actually V8 aliitisha hiyo picha atumiwe.
V8, V8, hebu kuja V8. Hold on, hold on.
So sijui kama V8 alitumiwanga hiyo picha because V8 aliitisha hiyo picha.
V8, hebu request because I think you are private, so I can't even pull you up. I have to hebu request V8 if you don't mind. V8, hebu request if you don't mind. Cause hizi mastori zote za matakataka zimetoka kwa nyinyi. Mimi semi nyinyi maanalize mataka like, but all of a sudden imeniangukia ati mimi nimewatumia hizi marekodi. Sasa kwani Menace anajionanga aje? Like what the fuck, who the fuck does he think he is? Yani My God.
The same way the same way you feel about yeye ni the same way ana feel about you. Everyone And which is still okay.
And that's okay. That's okay. Mimi ni takataka, mimi ni omba omba.
So kila mtu
Hata Unajua nilifutwa job a year ago.
kwake. Kila mtu amefutwa job.
Yeah, sinanga job, nimefutwa job.
Hiyo ndio mtindo.
Mimi sina job. Yeah, I'm just surviving on a credit card. Hata iko wapi hiyo credit card? Kwanza inastaki ipo tena. Nilikuwa nataka kurecharge Lion ikakataa.
So long as credit card inalipwa end of the month.
Yeah, na ilipanga every month. Well, every other month though. V8 ni alileta hizo.
I don't Any photos. I think we'll wait for those photos. I think it was a bluff and he fell for it. And I don't know why he fell for it. I just think, I pia yeye anajishuku. Maybe he thinks there are photos out there. Kuna kitu he's doubting himself. But to me, hizo photos extreme, I don't think they're out there. Otherwise, they'd be out now.
FYP hamkutumiwa za my grandma.
Hapana, tuliona tu hizo zako. Hizo zako ukiwa tuliona hizo zako ukiwa Kakamega.
Hamkutumiwa za my grandma kwa nini na za my grandma are there?
Hapana, zako ndio zilifurahisha Arwa. Wea,
Ya wasi mngepatiwa mpaka ya my grandma Owada.
ukiwa na hiyo nini 3310 yako ulikuwa unapiga
Mtanionyesha maneno.
Ah, hi V8.
But unajua hizo ni vitu za kawaida. Unaona sasa you cannot venye si unaona venye mtu anaweza polisi wa Buruburu endelea kucheka Owada, venye mtu anaweza kutake si the same venye mwingine anaweza kutake.
Yes,
Kila mtu ako na design yake ya kuhandle whatever. Unaona?
Alafu Arwa ulikuwa unacheka, ulikuwa unacheza
V8 ni aje?
sana.
snake game na hiyo nini yako.
Aje?
Na hiyo
Mi hata
Niko
simu yako.
nilikuwa tu nacheka tu hiyo siku.
poa. Hebu tulia dakika moja.
V8 ulitumiwa picha
Hebu nikuulize V8. V8, you are asking for these photos.
Yes, yes.
Did you ever receive photos of anything to do with Menace?
No, I didn't.
But umesikia hii story before.
Yep.
What was the story ulisikia?
I believe, I personally believe whoever sent those things is someone,
and I think ilikuwa kwa platform ya V8 actually.
I believe whoever sent those photos, someone who is very close to Menace, not just a TikTok friend, but I think it's a relative, if I'm not wrong. Because I heard you say that you and Menace knew each other probably in 2024. And I'll tell you, Steve, for my parents' pictures to be here and my TBT and everything and the history, the way it was, it must be someone who knows Menace very well. It can't be a TikToker, just a TikToker, no. It must be a family member.
Which I agree because ukiangalia manze Arwa, like unaweza jua, mi naweza kujua, mi naweza jua watu nimekuona nao, but let me tell you manze, and like I would have to invest my time and energy. I dig in to a point where I contact people who know you, your relative, to get pictures of your fucking. Hiyo ni story ya kina Diana Rose, au ndio manafanyanga hivyo, wanaenda ku sijui wanatuma matakataka waende wakapige picha kwa watu ushago. Do you like, I don't have fucking that time. I'm gonna invest that time building myself, not investing in kutoanisha mtu mwingine. Are you fucking mad? Like seriously, mimi mtu mzima, watu mtu wa 47 years old, I'm investing my fucking time kuchunguza Menace. Menace ndio nini? What the fuck is Menace gonna provide me? Tuweke match pamoja tucheze ndio tupatiwe 10K. Are you fucking, I would rather put that energy so I can make that 10K in a fucking month, every month, every month. Are you fucking out of your mind? Ah, vitu zingine na musiache musibebe ujinga. Come on. Huu ni mtu anamjua serious. Huyu naye PTV inbox kuja
Steve, kama
Si uko
hapa.
Steve,
47?
Yeah, mi niko 47.
Guy, hamjashindana na my dad.
Ah, sawa.
And I know, wajua mtu chai yake ikiwa kwa TikTok, like me, someone sent Arwa's pics randomly in my inbox, right?
Ai,
Okay, my number is on the bio. So someone sent me Arwa's pics in my inbox. Now, kuna tofauti ya someone sending picha za Arwa and someone knowing Arwa alizaliwa wapi, mama yake alikuwa tribe gani, babake alikuwa tribe gani.
hawezi jua.
That's what I'm saying, Arwa. That's what I'm saying.
Hiyo nayo they get what I tell them.
We ni Muluya na we ni half caste.
That's what I'm saying. It can't be just a TikToker. For someone to know ati unajua kama ya Menace ilikuwa history yake yote vile alizaliwa, sijui mamake alikuwa kabila gani, sijui alitoka akaenda wapi. Huyo lazima akuwe ni mtu amekuwa involved kwa maisha ya Arwa. Ni mtu mwenye ako na ya nani ya Menace. Huyo ni lazima kwa familia. It can't be just a random person, no. Not even a neighbor can know all that.
Yeah. Yeah.
But nani Steve, you maybe utakuwa the bigger person, utafute Menace, umpigie simu, chape story ili mno malize hii story.
Eh, ndio nini alafu tukimaliza tulamade mkundu ama?
Hizo ni zenyu, mi siko.
Peter anakwambia
Kwani niko na akili mbaya? Instead nifanye hivyo, si niende hiyo siku nipigie job yangu niwaulize, "Hey, ni aje mko na overtime?"
So mtashinda tu.
Haya, mnanilipa double. Wacha niende double. Mimi nitafutane na Menace tufanye nini?
So mtashinda mtashinda tu.
Kwani mimi nilikuwa ama tuweke match rematch ama
Hebu weka machi mgongane muone nani ndo mkubwa, nani ndo mdogo, kwani kesho.
I what the fuck? I got no time.
Peter,
Nobody got time for that. Hey.
Steve Nice, again, even as V8 is saying, the only thing we are getting hatuna evidence of the, so far we don't have the evidence of the photos.
Kiburi yangu iko huko.
But reaction ya Menace is the one that is putting all of us now to believe and to look at him.
Yeah.
Because why are you reacting? For all of us, we have even forgotten about all those things.
Two.
Why are you reacting to these things?
Yep.
Then now we are now you are confirming to us that there is, oh, kuna kitu, there's something there.
Yep.
That is only because you can come and say baba yangu ni Masai, mama yangu ni mzungu, mama yangu ni whatever.
But FYP, FYP,
Yes.
FYP, you forgetting these two people, they used to be very close friends.
No, no.
Very close. They shared a lot.
Very close, sikudanganyi.
Hey, wait, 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 wait.
Very.
Ah, ah.
True, but again, hata mkiwa close na mtu, you can come and say anything about me. I can come and say Arwa, baba ya Arwa ni Mkalenjin, mama yake ni Mturukana.
Yes.
I can say anything and bring all those stories. And then you might, even as V8 is saying, utasema, oh, FYP must know Arwa very close. No, I can say anything about you. And I can say it to a point that it is very believable the way I construct that story. Lakini now you Arwa coming out and saying, hata nimesikia kuna photos, bring those photos. Your reaction now is what is telling me, ama these stories are true because we have seen nothing. No one has come out with any evidence. But why are you reacting? Why are you doubting yourself? Why are you making us now doubt whatever, ama believe whatever is being put out there? That's all I'm just saying.
Yeah.
And remember, FYP, you are right.
What I'm Kenya.
You are right because katika kucharazana watu wenye mshaicharazwa hii TikTok kama mimi tushacharazwa, watu hutucharazana vitu mingi sana. Wewe mwenyewe ndani yako you know what is right and what is wrong.
Yeah.
And kama mtu amekucharaza na vitu za uongo, mbona ushinde ukijishuku? Hakuna kitu ya uongo yenye watu hatucharazange na kitu ya uongo alafu tunajishuku. Let me use a common mcharazano yenye watu kwa hii TikTok ama wao wenyewe walitumia kwangu. They say hata huyu V8 hajui kuosha matako, ananuka matako. Now if I know how to wash that stuff, mbona iniume? Mbona iniume? Mbona ikuume na unajua uko sawa? So yeye hiyo kujishuku pia kidogo, tujui kama Kenya iko ni ukweli ama nini, kwa sababu anafaa kukua move over it, na hata saa zingine haiongelei because hata watu waliachana nayo, but sasa hiyo kujishuku kidogo.
Nani ako na fombe?
Period.
Nani ako na fombe? Hebu chape shot. Unajua leo ni weekendi.
Anyway, hiyo story imeisha. Mwambie achukue hii recording aende analyze. Mimi, unless you have shit that you have evidence, mimi nilisema peleka ufluti fruti yako huko za matakataka. I don't give a fuck. I don't care about you.
Kwambie Steve, so the thing is,
I don't worry about you. You are the least person I worry about when I wake up. When I go to sleep, I'm thinking about my kid, my job, and my life. You are not even in that box. Jipe shughuli msae. Thank you. Hakuna, if you think mimi I sleep and I think about venye nitakuanika TikTok, wewe think how you gonna put matches and I think about how I'm gonna make money. Thank you. Same thing but different. Imeishia hapo. Usiniletee ubwakni na hizo If you don't have evidence, leave my fucking mouth out of your fucking mouth, bitch.
Soma comment ya polisi wa Buruburu.
But si pia wewe ati
Thank you, Son of Fate.
si pia wewe ukionekana Grindr Renton.
Mimi na babako tulikuwa Grindr Renton tukidinyana. Grindr ni nini? Inaonekana, wacha nikublock ndio ukuje hapa hivi. Unaona, unanifollow me, I don't follow you. No wonder I don't follow you.
Block tafadhali.
Ah, enda mkiendanga na yeye huko hivyo. Mi sina hiyo time. What the fuck is Grindr ni nini? Ya Renton. Yeah, me I live in Renton. Unaweza kuja uniambie matusi zako zote.
You live in Renton, right?
Me I don't give a fuck. Like mi siwezi, mi nitakutusi na hiyo imeenda hapo hivyo. The truth hurts. Ati the truth hurts. Wewe mama mzee, kazi yako uko hapa hivi, kazi yako ni
Na huyo sio ati wewe.
Steve Nice wanasema ni app, ni app. Ni kama dating app.
Steve, huyo sio ati, wacha.
Ama ni nini? Wanasema ni app. Ni kama Steve Nice anajua. Steve Nice unajua?
Kwani Steve uko wapi?
No, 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 no. Ati amenitukana ama ajani ni yeye.
Huyo sio ati Steve. Si yeye, hiyo ni account ingine, si ati. Koma ati, that's not ati we. Koma.
Ako Shakahola, wacha niende nimtafute. Wacha niende nimwangalie kama si yeye.
Hata anaandika ni yeye, hata wewe ndo unajua kama ni yeye. Sio yeye.
We, mtu anatoanga watu blocklist aje? Wacha nimempata blocklist.
Ati nasikia ni hiyo nini Grindr ya nini ni dating app or some shit.
Ati team.
I don't
Ni ama blackmailers.
No, ni ya ku dating app.
Grindr ni nini?
Block.
Ebu wewe ati nimekutoa blocklist. Ebu request, ebu comment ni yeye ameweka hiyo picha ya na Yeko.
Sio yeye. Anajiita tu hivyo but sio yeye.
Si yeye Steve. Huyu akwangi yeye.
Huyo sio yeye.
Si yeye, 'cause ati nimemblock kwa account yangu anyway, so he cannot be here.
Grindr ni ya mashoga.
Grindr ni ya mashoga?
Ati ni ya kutafuta wanaume.
But huwezi pata someone of substance.
Oh, no. Hiyo ale ningemuokota. Asi ya Mungu, ningemtusi vibaya. Oi. Grindr ni ya ati ni ya. Oh, no, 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 it's okay.
Ati ni
Whatever mimi I don't do not discriminate.
yeah.
Whatever you like is that one. Whatever you love, you're into, that's you, baby girl, baby boy, baby bro. Do you. Me, I don't care. Na mi unaweza nitusi hivyo, but it's never gonna get to my head because I'm not like that.
But
Unaweza andika hapa hivi nikutusi, alafu nikupiga block and I move on. You'll never hear about it.
But mafans wa Man U, mafans wa Man U game imeanza, tuchape shots.
Anyway, FYP by the way, wacha nikwambie, FYP wacha nikwambie. Unajua FYP kuna siku moja nilikuwa nakusikizanga. Well, nilikujanga huko kwa live yako na sijui mlikuwa mnaongelea story yangu kimpango. But kuna venye ulikuwa unanitetea vizuri. Watu walikuwa wananiongelea vibaya, but you are actually the one person who are on the positive side. And I was like, hata unijui, but you are like trying to make them make sense, because watu wengi, people don't like to actually make sense. They just try to go with the whatever subject iko. Manze, what the all we see in this TikTok, it's maybe like, manze, it's like 5%. But people judge you because of that 5%, but they have no idea. Unasikia mtu anakuongelelea hata hakujui, but they know so much about you. We mwenyewe unasikiza stori zako, unakaa hivi, you are like, what the fuck are they even talking about? The analyzer have no idea what they're analyzing, even though you are analyzing somebody, making them look so bad. In the meantime, the same people can analyze you with the same thing and be like, you have no idea what you're talking about, but you are talking just because you have a platform to talk. Unaona? FYP, I actually do like the way you analyze, because sometimes you actually do, you, like most of the time you actually like go with facts. Now what makes sense, now what is the truth. See story not just because what's trending is what.
Hiyo story walikuwa nani analyze, sijui mimi na Geoffrey tulikulana. Na ulikuwa unawaambia what, like make sense. Lakini ama sorry to say, ma vichwa pomblo wanakuwa kwa platform yako wote, sijui Steve ni nini, and you are trying to tell them no, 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 look at it like this, lakini wataki kusikia because they are going off what somebody else said, but you are going off what actually make sense, which is what we think. Unaona? And I appreciate you for that because I was like, I don't follow you guys much, but your day I was there and I was like, you know what? I respect you for that. And because of that, wait, hold on. Kwani FIP ameenda wapi?
Ah? Total ni?
Kwa hapa hapa. Niweke big screen kama ni unataka kunitumia nini.
Ah, sawa.
Ndio usimiss. Steve Nice. Niko hapa.
Mbebebe, mama atalipa.
We Arwa, funga mic, mama atalipa, tumesikia. Tunasikia ukinini. Ukituambia vitu hapo. Ehe. Haya, Shooting Star, Shooting Star,
Ai, mutanasa sauti yawa.
Shooting Star ako hapa.
Ati?
Nauliza kama Shooting Star yuko hapa, niko big screen, atashangaa leo.
Shooting star nafanya nini? Ah, acha niende na hii account yangu.
Ati ndio nitacharazwa vizuri kabisa, ni mama yangu ananilipianga kila kitu. Seriously. Pole.
Kwani yako wapi? Oh, ndio huyu nilikuwa namtafuta.
Nitafuta, niko hapa juu next to you, mkubwa.
Na
Ah, ri, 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 ri. Na mbona ni universe guys, hebu gesini inaweza kuwa nini guys?
We FYP, hebu fungua kamera. Unajua mnyama ikikuja lazima iku.
Ni vile niko hapa nini kwa barabara. Ehe. Guys, hebu take a guess. Daisy, wewe unaona ni nini?
Lion. Lion.
Lion ama universe?
Lion.
We lao nitoke wapi na hii uchumi ya Ruto?
Oh, ni sawa tu.
Wacha niko na roses 10.
Hapo sasa.
But I appreciate you for what you stood with me and I appreciate you.
Ah,
Na siku I'm not simping, but I like the way you are just like you are you saying exactly what you did.
Ngoja. Yaani ulikuwa na mnyama.
It wasn't because of what somebody said, it was because of what was making sense with the subject mlikuwa mnaongea. Watu wengi they just go off what maujinga za watu.
Mtu aniangalilie kama kinyako sawa.
You sometimes you go with what was actually said.
FYP usikose kukawia kinya.
Keep doing what you're doing because that's the right thing. Hii story ati cause kama Menace amecharazwa, amechukua story, hajui facts. Unaona, anacharaza mtu na just somebody said something. No, you actually that day, me, I'm not gonna say any other story. I'm gonna say mine. You are actually looking at the statistics and the things and you're like, make this make sense, and you're actually making a fucking sense. Hata mi nilikuwa nasema, by the way, you know what?
Umejisave Steve. Umejisave analyzation ya 2 weeks kwa FYP. Kinya akijaribu kusema na Steve FYP, shut up.
Ala.
No, mimi unaweza ni analyze. Me, I don't care kuanalyziwa, imagine.
Kinya akijaribu kutaja tu FYP, kinya nani kutaja Steve FYP kama kinya uko usiguze, shut up.
I don't.
Uzuri Steve Nice.
After 2 weeks wata analyze.
Mimi unaweza ni analyze hata kesho, hata hii recording unianalyze leo.
Umejua hata Steve Nice is not your Analyze. No, yeah, lakini Steve Nice, I feel appreciated. Thank you very much. Thank you. Thank you very much for that. But again, I say, hata nikikuja hapa, most times I try to be objective. Hata ndio nauliza Menace, why
Yeah, simama will sort it. It's okay, no problem.
We alo naye upoeshe mamimi zako.
Yeah, why did he have to react? I don't think he should. But I salute you, Steve Nice. Thank you so much. I am so happy you've made my day.
You're welcome. And I'm gonna say this. Mimi siko me I'm not was not simping to you. I'm not in a way simping to you. But there was when I was listening to you two guys, ulikuwa by the you are it was you against watu wenye akina Kenyash na hao watu wanakuwa kwa platform yenyu.
And you are trying to be like, okay, wachana na hiyo, hatuongee hiyo story, let's talk about this. Like, you are trying to get them in line to be like, let's reason. But all of them were talking about something they had and something they were assuming and speculations. And it was like, no, leave alone speculation. The same way Menace ana speculate ni mimi because I'm friends with udem na udem anamujua, not knowing zero facts. Wacha nikuambie, mimi nitafunguka leo. Unaona kama story za, unaona kama huu, I'm gonna say it, mtu muongo hii TikTok. Unaona huyu Dana Rose, zero facts, just saying things because she has a platform, anaweza sema kitu, no knowing zero evidence, zero facts, just because she has a voice and people are afraid to speak up. And when you speak up, guess what you do? Unapigwa block. Unaona? But that's TikTok. That's internet.
Hapo nayo ni ukweli.
That's internet. Mimi nasemanga sisi tuko, sisi we are nothing. Hebu imagine hawa akina Kim Kardashian, akina Nicki Minaj, they post a picture and they have over 20,000 comments, but 10,000 of them are negative, vitu za uongo. They don't fuck it. They are like, we ongea, like everybody have their own opinion, but they have zero facts. They have zero idea what they are talking about. But guess what? They have a voice na opinion. So opinion peleka kwako, siletee mbwakni. Anyway, chukua mic. Nimemaliza, nimefunguka, nimenitoka.
Thank you so much.
Mr. Assured, kesho Diana Rose ako na wewe. Hata ni leo tu Sunday.
Hata Arwa namngojea yake.
Alafu mimi unadhani mimi na bado mimi si nitakuwa na kazi by mimi na job on Wednesday. Si nitakuwa na kazi yangu on Wednesday ama?
Ati unasema nini FYP?
Nasema nangojea Arwa, one day we will get there. But Steve Nice, again, I would ask you, could you congratulate your brother Menace on our match well played? Ama ulionaje? Were you there? How did you see it? Because that
Hawezi congratulate huyu.
Hiyo match nayo mimi nilionea FYP.
Huyu ako jealous.
Niko jealous. Niko jealous.
Huyu Steve ako jealous, hawezi kusema ati kitu nzuri huyu.
Okay, wacha niulize, if roles were reversed na Jerry Mary ako na match, would many send 14 units?
Yes, ata come through.
Match hata you are, anyway, I'll do that later. I was about to do the birthday. Yeah, compare the two and we'll see how it will go. Because she had a birthday and he had a match. It's the same thing.
Nani?
Si Jerry Mary alikuwa na birthday juzi.
Oh. We nani Miss MP? Anaitwa MP. Mimi
Ama mikono haifanani, Arwa. Ama tusicompare the two because pengine mikono hazitoshani.
Ya wachana nayo.
Ngoja, nani amenyamba? Oh, sorry. Anyways, so
No, me, I'm happy for him. Whatever, you know, whatever.
Are you sure? Are you happy for him and unaangalia juu you are not meaning it.
Why he,
Unaangalia juu I'm happy for him. Face screen useme you are happy.
To me, my opinion, my own opinion, hiyo ni ujinga.
Jealousy will kill people order.
Nope. Let me tell you.
Chris Madura amesema wacha nipande kumbe nianguke.
No, to me, hiyo ni ujinga because if you are a grown ass man na uko na dem, no, oh, obvious, utaki opinion yangu, okay.
Wachana tuachane nayo, wachana tuachane nayo, tusianalyze match ya wenyewe ilikuwa successful. Hii platform si analyzers, tutaanalyze kwa FYP na kwa live za analyze.
Ah, basi usiniulize maswali za matakataka basi. Kama utaki opinion yangu.
It's okay.
Mimi nikiwa na dem alafu nimwambie acha niweke match ndio kuje nipatie 10,000. Si unitumie hiyo 10K alafu tukule pamoja tuende vacation. Half of it imeenda kwa government ya Kenya. Are you fucking out of your mind?
Are you like like how like what?
Kenya, Kenya kwani unaishi Kenya?
Hey. Anyway, kesho tunaamuka, mimi niko na 10,000 zangu kwa account, wengine wanaanza kuangalia hivi, lakini maybe wako na billion so.
Hiyo 10,000 inakusumbua. Hiyo 10,000 inasumbua Steve Nice sana.
So FIP, unaona tukianza kuanalyze all of a sudden, mimi nasikia mubaya, lakini watu wengine wakisema story of course is hey, lakini utaona, umeona, it's gonna be what I said, not what anybody else will say about that much. Ni what Steve alisema.
But it's okay. Arwa is on the. I think Arwa's advice is good. You're not an analyzation platform. Kwa hivyo to be safe. Ndio.
Wacha analyzers wafanye kazi yao, Steve. Wachana na
Hata mimi nimekuwa analyzer for the next 24 hours.
Hiyo watasema kwani na mtu amesema hapo inakuwasha for sure.
By the way, ni ashi mimi like
No, nasema words kwa mdomo inataka kuwasha. Ni venye sasa tunasema huku si analyzers.
Steve anafaa kuwa analyzer. Hey, mi nikiwa analyzer sinaweza pelekwa jela.
Utapigana na Kinyanjui kwa platform ya FYP ukitaka kuanalyze.
Naweza tukana. No. Good for him. You know what? Good for him. His match and everything. I don't think mimi I would put my girl in that situation. Never, ever, ever. I would ever. But good for him. Everybody has their own. Everybody is different, and that's how they are. Me, I would want us to invest that money in something than giving it to the government that we gonna pay the government again. Unaona? But that's not me.
By the way, Steve, what happened to ile deal?
Me, I work hard for my money. Yeah?
What happened to ile deal?
Dem gani?
Ile deal.
Ah, manze wewe unajua ulianza maujinga ukaanza kunitukana hiyo deal nikaona utaanza kunianika.
Oh, akiona kwa
Yeah. But lakini nataka hiyo nyumba, bro.
Na si uchukue ule msichana mwenye nilikuwa nimekuambia ule wa nini wa ile nini ya Kenya.
Au unitumia bro manze.
Wewe ungeenda Kenya uende kwa hao wase wa nini wa hiyo benki wa kufanyia hiyo shughuli. Ndakutumia huyo msichana.
Sasa mimi nilikuwa nitumie, naenda huko hivyo naenda safari rally.
Yeah, na ni main branch
Aya, nisitumie.
ya Stanbic.
Anyway, hebu endeni sasa, hata mmekaa hapa sana, kila mtu morife sasa, mkalale. Nitakuja kusacha, wacha watu, najua tutakatukana.
Ay, ati wote tayari wa seems untrustworthy awada ni wache.
Uzuri mi na disconnect account yangu hadi next week on Friday, so tutaonana in one week.
Hai.
So nani
Anyway, thank you guys for coming. FYP,
Steve,
V8, Lizzy, Arwa, oh, nani sasa?
we Steve, we,
Ah.
Unataka siku gani kwa Boscano ufunguke vizuri? Unajua
Mi nijikute.
nani ya hautaki kwenda ufunguke
Ndio nini happen? Kwani niko interview? Mi nilifanyiwa interview moja ya job na sitawaenda kufanya interview.
si interview, si interview, si ni kufunguka.
Wacha nikafunguke kwa therapy wangu. Na mlipanga every month, wacha nikafunguke huko. Mi nijikute ati ninaanza kulia alafu natumiwa ka gift alafu nalia kama nani. Nani alikuwa anaitwa nani mwenye alikuwa anafanya anaishiwa na power. Let me tell you, we all have a story. We all have a story. Just because you have a story doesn't mean your story is more sadder than that. We ndio huyu huyu, ai, Yesu. Power, power. Tulikuwa tunaenda.
FYP hawezi pita hapa kabla hujafunga line. FYP usisahau kutumia Kinyash Kaweli hawa.
Steve, hebu we Steve, hebu piga shoto, piga shoto.
Nitumie hiyo well ndio niende nayo Arwa.
Akaunti yangu imekata kurecharge kutoka jana.
Koma.
Sikudanganyi.
Akikutumia wewe, hata akikutumia wewe mpaka agonjeke.
Kwani hizi light haziwezi na venye Kenya stima zinapoteanga tu hivi hivi, hata hazipoteangi.
Hata banki inaniuliza was it you? You overspent.
Arwa Arwa lazima aende aulize nini permission kwa nini kwa head
Lazima niulize permission kwa my odogus.
Yeah.
Kwa dogos iko sawa tu Arwa.
Thank you dear.
Hebu muende sasa, kila mtu asikate.
Target yangu kwa kila live inakuanga 3K na naona ni kama ninatoka huku na hiyo target bado. Nakuanga mpaka na target.
Thank you. Ametufukuza kama mara mbili na tushuki.
Kila mtu asikate ama mujishikilie na waangusha.
Pebbles, huu Pebbles, wacha nikwambie Pebbles anakuanga huku Canada na anakuanga jealous, ananisikilianga wivu. Pebbles, pambana na Toronto.
Hebu tumieni nani Lion ndio nikule hapa.
We Arwa, koma Pebbles, koma Pebbles,
Pebbles, pambana na Toronto my friend. Mi siishi Toronto, usinipigie nduru.
we koma Pebbles. Ehe.
Pebbles anikome na anitue. Don't be jealous.
By the way, wacha nikuambie leo tunaanza leo in about
Don't be jealous kwa sababu ya unafanya kazi TD my friend.
7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 in about 9 hours.
Tulia. That ain't nothing.
Sasa hapo ndio tunakuja na chai kwanza, tutakuwa tumelewa, ndio sasa tufunguke vizuri, tuko na chai moto.
Thank you him.
Until then, kila mtu ajishikilie. Bye guys, kila mtu adrop before mjikute kwa maenemy zenyu.
Ja, we Steve, umesemaje ile bet? Unaenda kubet na
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.